Bwana asifiwe. Imekuwa ni siku ambayo ni kuu katika maisha yetu. Mtoto amezaliwa katika maisha yetu. Na tunasema kwamba anapozaliwa katika maisha yetu, ama ambapo amezaliwa katika maisha yetu, kutakuwa na tofauti katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna vitu fulani zinapofanyika katika maisha unashangaa na hii ni nini? Nataka tu nikaweze kusema kwamba mnenaji wa leo, siku ya leo, ni Brian Mtea, na ya kwamba unapotupata ama unapotufuata katika maeneo yetu ya Media Group, utatupata katika YouTube at Kanyakwar PAG Church Kisumu, na Twitter pia utatupata katika Kanyakwar PAG, na Facebook pia utatupata katika Oasis of Praise and Worship Kanyakwar, ama utaanza na Kanyakwar PAG Church Kisumu, na tunapatikana Sega Sega, Ubunga Bypass. So barikiwa unapopata hii, na katika kanisa letu ni Kanyakwar. Kanyakwar tunapenda watu na tunainua jina la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka tu kabla sijaanza kunena, kuna wimbo nataka tuimbe tu kidogo. Tuimbe tu kidogo. Tufinye tu kidogo hiyo. Inasema, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, oh, ametenda, ametenda maajabu. Sema na siwe, hata kama unaweza simama tu, siwezi kueleza. Sema tu hata kama unaweza kusimama. Ametenda maajabu. Weka tu mkono wako juu hivi. Oh, ametenda maajabu. Oh, ametenda, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Oh, ametenda. Sema ukimaanisha na siwezi kueleza. Tukiita uwepo wa Bwana mahali hapa. Oh, siwezi kueleza. Ita Mwenyezi Mungu. Tenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Oh, ametenda. Ametenda maajabu katika maisha yetu. Ndiposa tunamuita watu tukisema Mungu ametenda, ametenda. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Usifiwe Mwenyezi Mungu uliye mbingu na nchi. Baba, tumefika mahali hapa, tunataka tukaweze kupokea neno. Nasema Mungu ukaweze kutupatia kibali, si kwa sababu sisi ni waaminifu, si kwa sababu ya uwezo wetu, si kwa sababu ya fikira zetu, si kwa sababu ya fedha zetu, lakini Mwenyezi Mungu tumekuja wakati wa leo. Nasema Mungu ukaweze kutupatia chakula kilicho bora. Mungu, tumeweza kukimbilia katika madhabahu haya, Ukatutendea makuu katika maisha yetu, ukatutendea makuu katika maisha yetu. Tunaita Mwenyezi Mungu na baraka zako zikaweza kutufuata asubuhi, jioni, wakati kama huu Jehova, ukatueneshe katika hali yetu ambayo iliweza kuwa ngumu. Jehova, ukatupatie neema, ukatuingushe katika maisha yetu, ukatuinua katika maisha yetu, ukatuwezesha katika maisha yetu, tuwezeshe mara tena, ukatuwezeshe mara tena. Asifiwe, uinuliwe, upewe sifa. Amen. Leo tunataka tukaweza kupokea neno letu kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi 96, Zaburi 96. Nitaanza kwa Kiingereza. Inasema kwamba Psalms 96, 1 1 to 4. It says, "Oh, sing to the Lord a new song. Sing to the Lord, all the earth. Sing to the Lord, bless his name. Tell of his salvation from day to day. Declare his glory among the nations, his marvelous work among all the peoples. For says, for great is the Lord and greatly to be praised. He is to be feared above all gods." Praise God. Kwa Kiswahili inasema ya kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libariki jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirieni mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Ine inasema kwamba kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wahofiwa kuliko miungu yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi anasema nini? Daudi anasema kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya. Daudi anasema kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya. Kila siku tumeweza kukumbana na vizingiti katika maisha yetu. Kila wakati tukiwa tunajaribu, kila wakati tunasimama, tunaamuka, tunaanguka, tunaamuka, tunaanguka, tunaamuka, lakini Mwenyezi Mungu atabaki kuwa Mwenyezi Mungu. Maana anasema ya kwamba Daudi anasema ya kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana kazi anayotenda katika maisha yetu ni kuu. Bwana asifiwe. Wengi wetu tumepitia mateso, wengi wetu tumepitia vizingiti za maisha, wengi wetu tunaangalia kwamba we don't have a future hope. Yeremia anasema kwamba 29:11 inasema kwamba kama mtu anaweza kuwa nayo, Yeremia 29:11 inasema kwa Kizungu ya kwamba I the Lord, I know the plan that I have, a plan to give you a future that you hope for. Praise God. Praise God. Praise God. Anasema kwamba mimi Mungu najua ninayo mawazo mazuri juu ya maisha yako. Ninayo mawazo mazuri kwa maisha yako. Ndiposa Daudi anasema kwamba nitaimba, kwa sababu Mungu ako na mawazo mazuri katika maisha yangu, ndiposa nitasema kwamba nitaimba wimbo mpya kila wakati ninapoamuka, ninapotembea, ninapoenda katika kazi, ninapofanya kazi yoyote ya Mungu, ninapomhudumia Mwenyezi Mungu, ninapofanya katika madhabahu haya, ninapofanya katika kanisa, ninapofanya katika mataifa, nitaimba wimbo mpya.
Hakuna kitu kitakacho nipinga kuimba wimbo mpya. Na wimbo mpya ni nini? Kila wakati unaposimama katika kanisa ama wakati ambao Mungu amefanya katika maisha yako, amefanya maajabu, unasimama kwamba unasema kwamba Mungu amenitendea, Mungu amenitendea, Mungu amenitendea. Unajua wakati ambao Mungu amekutendea alafu unanyamaza, inamaanisha ya kwamba malaika wa Bwana pia watanyamaza, watakunyamazia. Lakini naposema kwamba ushuhuda ni Mwenyezi Mungu ambaye ametufanyia katika maisha yetu, ambacho kitu ambacho kipya ambacho kimefanyika katika maisha yako, ndipo sasa tunasema kwamba ushuhuda. Maisha yangu na maisha yako yana shuhuda tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe na mimi tunatofautiana, lakini katika Ukristo sisi ni moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi katika Ukristo sisi ni wana, kwa sababu Mungu ametufanya kuwa wana. Tumeitika kwa jina lake, na yeye mwenyewe ametufanya kuwa wanani? Wana. Ndiposa nasema kwamba kwa sababu ameweza kutufanya tuwe wana, ndiposa tutaimba wimbo mpya kila wakati, ya kwamba makuu na makuu ambayo ametufanyia katika maisha. Ndiposa tutasema kwamba tunasimama katika mwamba, tunasimama katika mlima wa Sayuni, tukisema Mungu, tukitukuza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni maneno ngapi ambayo umepitia? Ni mateso mangapi ambayo umepitia? Changamoto ngapi ambayo umepitia? Na usiombe Mungu akaweza kutenda. Biblia inasema ya kwamba leteni mizigo, wale waliokuwa na mizigo mizito mlete kwangu, nami nitawapumzisha, maana mzigo wangu ni mwepesi na laini. Bwana asifiwe. Ya kwamba yeye mizigo zote ambazo tuko nazo ni mepesi kwake. Kazi tunatafuta hatupati, biashara tukianzisha haziendelei, wakati ambao mwaka unaanza inakuwa tu pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Magonjwa yameweza kututesa katika maisha yetu. Bwana anasema ya kwamba mzigo wake ni mwepesi, mzigo wake ni mwepesi, na sisi tukimpatia yeye atatupumzisha. Bwana asifiwe. Hakuna mzigo ambaye ni mzito kwa Mwenyezi Mungu. Tunapofungua roho zetu tunasema kwamba Mungu anatupigania vita vyetu. Isaiah 54:17 inasema kwamba vita si vyetu, vita ni vya nani? Vita ni vya Mungu. Maadui wamesimama ni kwa sababu ya maisha yako. Maadui wamesimama ni kwa sababu ya kuroga boma lako. Maadui wamesimama ni kwa sababu wameinuka na kusema kwamba ile boma inaendelea, ile boma inaendelea, ile familia inaendelea. Wamekudunga vijiti, wamekudunga maneno, wamekusengenya, wamefanya kila kitu, lakini tunaita neno la Bwana. Daudi anasema kwamba kila siku, kila siku inakuwa ni mpya. Mungu na utukufu wa Mungu unakuwa mpya kila wakati tunapoamka, tunapolala, tunapoamuka, ujumbe wa Bwana unakuwa mpya kila wakati. Wakati wa baraka zake zinakuwa mpya kila wakati. Baraka zake zinakuwa mpya kila wakati. Ya kwamba Mungu anasema kwamba leteni mizigo zote kwake, anatupumzisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikaweze kutia mtu moyo ya kwamba tutasema ya kwamba tutasimama tukisema kwamba Mungu ametutendea makuu katika maisha yetu. Tutasimama tukisema Mungu ametenda makuu katika maisha yetu. Lakini kumbuka neno moja, tunapofanya kazi kwa uaminifu, tunapofanya kazi yake kwa uaminifu, hakika Mungu anasema ya kwamba kufanya kazi kwa uaminifu, nami pia nitawalipa kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kwamba tutavuna tulichopanda. Tutavuna tulicho nini? Fanya nini? Panda. Sasa ukitaka ubarikiwe, ukitaka laana, ukitaka baraka, pia we inalingana na jinsi wewe ulivyo. Bwana asifiwe. Vile inasema kwamba sing to the Lord. Inasema kwamba Mwimbie Bwana, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libariki jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wakati ambao tunaposimama, Paulo anasema kwamba sisi wa Kristo ni kama barua. Sisi wa Kristo ni kama barua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunasomeka mbele na nyuma. Sasa unapotembea juu ya kwamba wewe ni Mkristo, watu wanakuangalia. Unapofanya makosa, watu wanakuangalia. Unapofanya hivi, watu wanakuangalia. Anasema kwamba huyu ni Mkristo, ndio. Anaendanga kwa hii kanisa, ndio. Anafanyanga hii, ndio. Anafanyanga ile, ndio. Wakati ambao unatembea, wewe unasomeka mbele na nyuma. Matendo yako, God will judge you on your issues. Praise God. Praise God. According to what you've done, according to what you are doing, God will judge you. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Tunatamani sana mwaka wa 2022. Tunatamani sana mwaka wa 2022. Tunatamani sana mwaka wa 2022. Wangapi wanapenda hii mwaka wa 2022? Wakaweza kusimama tu. Bwana sifiwe. Wangapi wanataka wakaweze kuona mwaka wa 2022? Wangapi? Unajua nimeanza kusema hivyo lakini nikaona watu wanaangalia hivi. Sisi wote tuna tamanio la kuona ng'ambo ile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli baada ya kuteseka miaka yote jangwani, wakafika mahali wakasema ya kwamba Caleb na wakasema kwamba tumeona dunia mpya. Hii dunia kuna mazuri. Ile ng'ambo kuna mazuri. Ile ng'ambo kuna maziwa. Kuna asali. Ndiposa tunasema kwamba 2021 bye bye. Tunataka 2022. Na ninataka nikaweza kusema kitu hapa ya kwamba wacha mwaka wa 2022. Narudia. Wacha mwaka wa 2022 ukawe baraka juu ya maisha yetu na kwa familia yako. Mungu akaweza kufungua milango zilizofungwa. Mungu akaweza kufungua milango zilizofungwa. Maana akasema, Biblia inasema kwamba Mungu ametupatia nguvu ya kuweza kufunga mbingu na pia ardhi. Na chochote tunapofunga ardhi, pia mbinguni kimefanya nini? Kimefungwa. Na wakati tunapofungua katika ardhi, pia mbingu kimefanya nini? Ulimi zetu. Unajua inafika mahali ulimi zinafunga vitu. Na Paulo anasema kwamba ulimi ni kiumbe dhaifu. Ulimi ni nini? Kiumbe dhaifu. Whatever you do or with your tongue, whatever you proclaim is what you possess. Kitu ambacho wewe mwenyewe umenena kwa sababu ya ulimi wako, hicho ndicho kitu ambacho Mungu pia amekuwekea. Sasa unaponena laana, jua kumbe laana iko. Unaposema ai kumekauka, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya sana sana sana, pia ardhi, pia huko mbingu inasema kwamba okay, pia wewe umesema kwamba ni kubaya sana, sawa, pia kutakuwa kubaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulimi wetu, wacha tukaweza kuimba kila wakati wimbo mpya, kila wakati tukitukuza Mungu katika mataifa. Nasema kwamba mwimbieni wimbo mpya kila wakati. Kuna wimbo napenda sana inasema kwamba mwimbieni Bwana, Bwana ametenda mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Tutamwimbia Mungu nyimbo mpya kila wakati, kila wakati katika maisha yetu. Simama katika miguu zako.
Simama katika miguu zako. Simama katika miguu zako. Nataka tukaweze kunena ni kwa sababu ya mwaka unaokuja. Nataka tukaweze kusema kwamba mwaka unaokuja, huu mwaka ambao tunataka tukaweze kukanyaga, tunataka tukaweze kupata baraka za Bwana. Watu wanaenda kufungulia biashara zao na wanaenda kufanya kazi ya Mungu mahali hapa. Nataka nikaweza kusema ya kwamba kazi ya Mungu itaendelea, na ni kwamba ni kwa sababu Mungu utakuwa umetubariki na fedha za kufanya kazi yako. Maana Biblia inasema kwamba tutafanyaje kazi yako na kama haujatubariki kazi ya mikono yetu. Hey, Mwenyezi Mungu atabariki kazi ya mikono yako, ndio. Na anapobariki kazi ya mikono yako, je, utafanya kazi katika kanisa la Bwana? Hiyo ni swali pia ni ngumu sana. Nataka ukaweza kumtunenasema jambo ni kwa sababu ya mwaka unaokuja, kwa sababu hii ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu. Hey, ambia Jehova asante ni kwa sababu ya mwaka unaokuja. Ambia Jehova asante ni kwa sababu ya mwaka unaokuja, ya kwamba mwaka unaokuja tunawazia mawazo mazuri. Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Tunawazia mwaka ujao mawazo mazuri, ya kwamba utakuwa mwaka wa kutaabika, au utakuwa mwaka wa kutaabika, au utakuwa mwaka wa kutaabika. Watu wako watafunguliwa biashara, watu wako watafunguliwa, watu wako watafunguliwa kazi, watu wako watafunguliwa katika kila aina kitu. Baba, matatizo yote wanaleta kwako, hali zako zote wanaleta kwako. Baba, unasimama nao, Baba, unasimama nao, Baba, unasimama nao, Baba, unasimama nao. Mapepo yanayosumbua maisha yao, laana za ukoo zinazosumbua watoto wao, laana za ukoo zinazofuata familia zao, tunataka tukatae wakati wa leo. Elija akafika mahali akasema ya kwamba Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu, naita moto wa Bwana na ijulikane kwamba uko. Akaita moto wa Bwana ukaweza kuteketeza kila kitu. Hatutavuka mwaka huu kama tulivyokuwa. Tutavuka mwaka huu ya kwamba mangozo zote za kishetani, vilio zimeweza kusikika, lakini mwaka ujao Bwana ana mawazo mazuri, Bwana ana mawazo mazuri. Tutaimba wimbo mpya, tutaimba wimbo mpya. Unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unaweza, oh, oh, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, oh, unaweza, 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 oh, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, oh, unaweza, oh, unawe Baba, unaweza e Mwokozi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua mara ingine tena. Hakika imekuwa ni wakati Jehova mahubiri Bwana. Baba, kijana huyu Jehova amehubiri kwa ajili ya mioyo yetu Jehova. Wote ambao wamesikia Jehova, na waombea baraka, wazidi kubarikiwa Jehova. Wakitoka mahali hapa Bwana, uenende pamoja nao Jehova. Bwana, wakianza mwaka wa 2022 Jehova, uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa upendo Bwana. Ukazidi kuwalinda, ukazidi kuwabariki Bwana. Kuna wale ambao hawana kazi Jehova, kuna wale ambao Jehova wanangojea Jehova kazi Bwana. Sasa hivi Jehova ukaanze kuwashughulikia Jehova.
Mwaka ikianza Bwana, wakakutolea ushuhuda wakisema ni asante. Wote ambao wamekuja Jehova wakazidi kubarikiwa. Tunaombea wale ambao hawajakuja Bwana, ukazidi kuwatendea mema, ukazidi kuwabariki. Mchungaji pia namuombea Bwana, mahali ambapo ameenda Bwana, ukazidi kumuongoza, ukazidi kumlinda. Nisiyoomba, naomba Roho Bwana kaniombee, nisiyoomba nikiamini. Amen, amen, amen.